Toba toba, mimi Salhat. Ili bafu jamani, sasa hata sijui nianzie wapi. Nimeshazoea kule kijijini kwetu ndoo na kikombe cha kuogea na sabuni pembeni. Sasa hapa naona tu sabuni, yaani kwanza imekaa kama chumba, mara naona mbeseni mkubwa umekaa chini, sijui ndio mbeseni wa kuogea, hata sielewi. Maji yenyewe yanakotokea sielewi. Sasa maji nitachota na nini? Huu shamba jamani huu. Naona hata aibu kwenda kumuuliza mume wangu Rashidi, si atanicheka sana. Sasa kaniambia nikaoge, nimekuja kunaanza kushangaa vitu. Sielewi pa kuanzia wala pa kuishia. Toba toba toba, mjini kuna mengi jamani. Nyie watu matajiri, mbona mnatuweza? Madude yote haya huku bafuni. Kuna makorokoro kibao, sijui hata ni kitu gani natakiwa nitumie, kitu gani nisitumie. Nitoke kwanza huku bafuni.
Salhat, mbona bado hujaoga mke wangu? Na pia hujabadilisha nguo. Una tatizo lolote?
Rashidi, samahani, nimeingia bafuni lakini sijui hata nianzie wapi. Sioni maji, sioni ndoo, sioni kopo la kujimwagia. Na ndio maana nimetoka kama nilivyoingia. Kwa hiyo labda ungenisaidia ukanielekeza. Sijui kutumia bafu lako. Ni geni sana kwangu. Hadi naona aibu.
Jamani mke wangu Salhat, mbona hukuniambia hilo? Ungekuja tu kuniita na kuniambia kwamba kuna kitu hukielewi bafuni, ningesha kusaidia muda mrefu. Pole sana. Haya, twende, twende nikakuelekeze. Kila kitu ni chepesi sana, ni vile tu hujazoea. Hakuna haja ya kuona aibu. Sawa eh? Najua kabisa haya ni mazingira mapya sana kwako. Kwa hivyo, usijali sana. Binti yetu vipi? Pole na safari. Na vipi mmeajaje nyumbani, wako salama? Baba na mama wanaendelea vipi?
Salama baba, shikamoo baba. Nyumbani nimeacha tu salama na tumesafiri tu salama. Kila kitu kimeenda sawa jinsi tulivyokuwa tumepanga. Mama pia anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu baba.
Basi hakuna shida, ni jambo zuri kama mmewaacha baba na mama yako salama. Karibu sana mjini, karibu nyumbani, hapa ndo tunapoishi. Karibu sana binti. Ujisikie huru, hapa ndo tunapoishi sisi pamoja na mume wako.
Asante baba, nashukuru sana. Mama yuko wapi? Maana sijamuona bado.
Mama Rashidi yupo chumbani, utamuona muda si mrefu, usijali kabisa. Ila hana shida kabisa, anaendelea vizuri.
Sawa baba, nashukuru kusikia hivyo kama wote mnaendelea vizuri na mko na afya njema.
Mke wangu, naona muda wa kulala sasa. Ungelala mapema ili uweze kupunguza uchovu wa safari, si ndio?
Ndiyo mume wangu, ni muda wa kulala sasa. Njoo basi tulale, au bado kuna kazi ambayo unaifanya?
Hapana, na mimi nitalala muda si mrefu, ila wewe tangulia kulala. Utalala kwenye hicho kitanda hapo, usijali. Kuwa na amani kabisa. Mimi nitatandika hapa chini, nitalala chini.
Rashidi, wewe ni mume wangu sasa hivi. Kwa nini uweze kulala chini? Mimi nimeshakubali kuolewa na wewe. Tunatakiwa kulala kitanda kimoja kama mume na mke, na tuweze kushiriki ambayo watu walioana huwa wanashiriki. Sasa inakuwaje wewe unataka kulala chini? Mbona sielewi? Au kuna tatizo lolote? Labda mimi nimekukasirisha au nimekukwaza? Naomba unieleze tafadhali. Usiwe hivyo. Tunatakiwa kulala sehemu moja.
Salhat, nakuhakikishia wala hujanikasirisha, wala sina kikwazo, huna kikwazo chochote. Ila mimi nimeamua tu kulala chini. Uwe huru kwanza. Najua bado hujanizoea, kwa hivyo wewe kuwa huru, lala hapa kwenye kitanda, mimi nitalala chini. Hakuna shida. Alafu kitu kingine, usiwe na haraka sana. Kila kitu kitakwenda tu taratibu, sawa eh? Kuwa na amani mpenzi. Wewe nenda kapumzike ulale.
Basi sawa, kama hakuna kikwazo chochote kinachokufanya ulale chini, hakuna shida, mimi ngoja niweze kulala.
Sawa mke wangu mpenzi, usiku mwema, ulale salama na wote ndoto njema sana.
Oh, asante Mwenyezi Mungu, nimeamka salama na nimejitahidi kuamka mapema. Mimi ni mke wa mtu sasa, inabidi niamke nijishughulishe. Ngoja nifanye usafi haraka haraka katika hii nyumba, maana sijaona kama kuna mtu wa kazi, ila haina haja mtu wa kazi.
Mtu wa kazi wa nini na mimi nipo. Ngoja nifanye haraka usafi, nikimaliza nipike chai, niwaandalie mezani, alafu nikapate kukoga, niwe msafi. Kwanza itabidi nikakoge na mume wangu. Naona bado hajaamka. Ngoja nifanye haraka haraka ili mpaka anapoamka niweze kuingia naye bafuni tukoge pamoja kama mume na mke. Jamani, maisha ya ndoa inabidi nianze kuyazoea. Za asubuhi mume wangu, umeamkaje? Umelala salama kweli? Maana hapo chini ulipolala jamani, ungelala tu kitandani.
Oh, mimi nimeamka salama, buheri wa afya kabisa. Sina tatizo lolote wala usijali kuhusu mimi mke wangu. Vipi na wewe, umelala salama? Umeota ndoto nzuri?
Ni jambo jema. Mimi pia nimelala salama na nimeamka salama. Nimeshafanya usafi, kila kitu nimemaliza, nimeshapika chai. Basi twende tukaoge mume wangu, tukapate kunywa chai pamoja na wazazi wetu. Twende tukaoge basi pamoja.
Oh, wow, kumbe umeamka mapema. Mimi sijajua kama umewahi kuamka. Haya, wewe nenda tukaoge. Mimi nitaoga baadaye kidogo, usijali. Sawa?
Jamani mume wangu, kwani kuna nini tukioga pamoja? Mimi ni mke wako, kwa nini unaniogopa lakini? Naomba tukaoge pamoja jamani. Please, Rashidi nakuomba.
Salhati mke wangu, wala hata usijali kuhusu mimi. Mimi nitaoga tu baadaye. Halafu mimi naomba unizoee tu taratibu, utanizoea tu. Mbona kila kitu kitaenda sawa? Ila kwa sasa hivi nenda tu kaoge, sawa eh? Mimi nitaoga baadaye kidogo, kuna kazi kidogo nataka nifanye hapa kwanza.
Basi mimi nakusubiri hadi umalize hiyo kazi yako alafu tukaoge pamoja. Mimi siendi kuoga peke yangu.
Jamani mke wangu, ndio umelazimisha namna hiyo? Haya basi twende tukaoge. Twende basi tukaoge mara moja. Maana na wewe.
We, unasema kweli? Umekubali? Asante mume wangu. Haya twende. Mimi nashindwa kuelewa kwani mume wangu Rashidi ana shida gani? Yaani sijaelewa kabisa. Kujitahidi kote kule kumtega mpaka nimeweza tukaenda kuoga wote, lakini wapi? Mbona hategeki? Au ana matatizo? Yaani mwanaume hategeki kabisa. Mimi sijamuelewa ujue. Kwani ina maana mimi sina mvuto kwake? Au kuna kitu mimi nimekosea? Au mimi simvutii? Au mimi ni mbaya? Au nina sura mbaya? Kwa nini hataki kabisa kujisogeza na mimi? Hataki hata kunigusa. Ila ngoja tu nisiharakie sana. Ngoja tu nimwache. Nisijudge, kumbe atakuwa labda na mipango yake. Ngoja tu kwanza nimwache. Nizoezoe kwanza mazingira. Alafu nitamuuliza huko baadaye. Maana naona aibu hata kumuuliza. Jana usiku pia kalala chini. Hajataka kulala kitanda kimoja na mimi. Makubwa haya.